Nimeshana silaha. Yule mama alivyoniangalia tu, alikuwa anafagia asubuhi ile, akatupa fagio akakimbia mbio, kaingia nyumba yake akafunga geti. Nilipita pale, kafungua geti pembeni kidogo achungulia. Kaona hamna mtu. Kaona watoto pale wanacheza cheza. Akamwambia watoto, "Nya watoto, yule alipita pale nani?" Wakamwambia yule si baba Mage la hapo nyumba. Akasema, "Eh, hivi ni mtu yule?" Unaona maana yake nini? Aliona rohoni akaona nimeshana masilaha.
Amen.
Yaani mtu sio mtu, dude sio dude, malaika sio malaika, ni jitu lenye utisho wa ajabu. Wacha nianze mbio, nikakimbia. Na amuna wewe, pokea silaha za kiroho kwa jina la Yesu. Pokea silaha za rohoni kwa jina la Yesu. Pokea silaha za rohoni kwa jina la Yesu. Pokea silaha za rohoni kwa jina la Yesu. Wakija maadui zako wachawi na watu wenye roho mbaya, uwafyeke kwa silaha za rohoni kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Aya, silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza. Silaha za Mungu za ajabu kweli. Unaona za kawaida tu, lakini zina nguvu hatari. Silaha ya kwanza katika Mungu ni utakatifu. Ni utakatifu. Ni utakatifu. Hiyo silaha komesha. Utakatifu. Silaha ya kwanza katika Mungu ni utakatifu. Hebu sema utakatifu. Sema tena utakatifu. Ndio maana nakwambia wala usimpe nafasi ibilisi. Wala usimpe nafasi ibilisi. Kwa nini? Unapokosea manake umemruhusu ibilisi akutende. Unapotembea kwenye utakatifu, ibilisi anakosa nguvu juu yako. Anakosa nguvu kabisa. Kabisa anakosa nguvu. Ndio maana imeandikwa kitabu cha Mathayo 5:48 imeandikwa, basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Unaona hiyo? Mtakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukisoma Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura 5 na ule mstari wa 4, imeandikwa, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Unaona hiyo? Yaani kila kilichozaliwa na Mungu, ulipookoka maana yake umetakaswa, umesamehewa na umegeuzwa, umekuwa mtoto wa Mungu. Umetakaswa kwa damu ya Yesu. Ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Umegeuzwa, umekuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Maana yake umekuwa mtoto wa Mungu. Kama mwanzo ulikuwa mzinzi, inatakiwa usiwe mzinzi. Mwanzo ulikuwa mwongo na mbea, inatakiwa usiwe mwongo na mbea. Mwanzo ulikuwa kahaba, inatakiwa usiwe kahaba. Mwanzo ulikuwa jambazi, inatakiwa usiwe jambazi. Mwanzo ulikuwa mchawi, inatakiwa usiwe mchawi. Yaani mambo ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Amen, amen. Ndio maana imeandikwa alitutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona? Yaani akatutoa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye dhambi, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana